Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qala ma mana'aka alla takuna minas sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Qala ana khayrun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Tunaondokea kwenye sura yetu hii ya 7 kwenye aya ya 10 leo. Allah anatukumbusha neema zake alizotuneemesha ambazo ndani yake mna uthibitisho na mna dalili ya kutambua uwepo wake na uwezo alionao. Kama binadamu anafahamu, anatumia vizuri akili yake, akizingatia aya hizi, mna ishara nyingi zinazoonyesha uwezo wa Mola Muumba. Lazima kiumbe amtambue muumba wake. Sasa kuna wengine kwa bahati mbaya wanasema hakuna Mungu kabisa. Sasa haya yanayozungumzwa hapa kayafanya nani? Ni suala la mwenye akili kujiuliza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad makkannakum fil ardi, kwa hakika tumekumakinisheni ardhini. Tumefanya ardhi kwenu iwe makani, mahala ambapo pana uwezekano pekee wa maisha, uhai, pamefanywa ni juu ya ardhi yetu hii. Kuna sayari nyingi zinazofuatana na jua, zote hazina maisha, hakuna viumbe wanaoishi kama sisi. Viko viumbe ambavyo Allah mwenyewe tu ndo anavijua, lakini suala zima la maisha limewekwa hapa kwenye ardhi peke yake. Wanyama, binadamu, wadudu, ndege, samaki, nini, vyote tumewekwa hapa kwenye kijitufe kidogo cha ardhi, kwenye maisha haya ya muda. Tena kwenye maisha ya milele Allah ndo anakunjua ulimwengu unakuwa mpana, kila mtu anapewa kama ardhi mara 10, kila mtu mmoja aliyefanya vizuri. Lakini kwa sasa mahala pa maisha Allah kafanya juu ya ardhi hii tu, ndo anachozungumza. Sasa kwa wasomi wote wenye fani zote za taaluma walizingatia hilo tu moja, aliyefanya ardhi hii kuwa ndo mahala pa maisha ni nani? Jawabu itapatikana. Walaqad makkannakum fil ardi, kwa hakika tumekumakinisheni katika ardhi. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, tukajalia uwezekano wa maisha, uhai upo kwenye hiyo ardhi tu peke yake. Qalilan ma tashkurun, hiyo ni neema kubwa Muumba aliyowafanyia viumbe wake, lakini shukurani yenu ndogo. Nyinyi mlioneemeshwa, shukurani yenu ndogo. Walaqad khalaqnakum, na kwa hakika tuliwaumba, yani tunaambiwa sisi binadamu. Thumma sawwarnakum, alafu tukakupeni shape, sura. Kuumba ni kitu kimoja na taswir ni kitu kingine. Nadhani mnafahamu hivyo. Thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam, alafu tukawaamrisha malaika baada ya nyinyi kuwaumba na kuwapa sura, Tukawaamrisha malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu, malaika walitii agizo hilo wakasujudi. Illa Iblisa, isipokuwa kuna kiumbe mmoja akakataa, Iblis. Lam yakun minasajidin, hakuwa miongoni mwa wenye kusujudi, peke yake yeye ndo kagoma. Qala, aliyetoa agizo Allah akamuuliza, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuki, wewe kilichokuzuia kusujudi wakati nimeshatoa agizo kitu gani? Qala, Iblisi akatoa sababu yake kwa nini hakusujudi. Akasema, ana khairu minhu, mimi ni mtukufu zaidi, ni bora zaidi kuliko huyo unayeniamrisha nimsujudie. Sijida yenyewe sio ya kumwabudu, ni salute, ni kumpa heshima. Sasa kwa vigezo vyake Iblisi anasema, badala ya yeye kuniheshimu mimi unaniamrisha mimi nimheshimu yeye. Heshima iko wapi hapo? Ana khairu minhu, mimi bora zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo mimi bora zaidi ndo nipewe heshima, sio mimi nimpe yeye heshima. Na vigezo vya ubora wake kaviona hapa. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, huyu umemuumba kwa dongo. Yeye akaona moto mtukufu zaidi kuliko udongo. Qala, Allah akamwambia, fahbit minha, basi ondoka kwenye eneo hili. Eneo hili hawakai viumbe wahuni waasi kama wewe. Fa innaka rajim, wewe una laana ya Allah. Fahbit minha, ondoka, teremka kutoka kwenye eneo hili. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, kwenye eneo hili hupaswi kuwa na kibri. Kwenye eneo hili wanaoishi kwenye eneo hili hawapaswi kuwa na tabia ya kibri. Fama yakunu laka, hupaswi, si haki yako, hustahiki, an tatakabbara fiha, kuwa na tabia ya kibri kwenye eneo hili. Eneo hili wanakaa viumbe wenye adabu zao, watiifu, agizo linatoka wanatekeleza. Fakhruj, kwa hivyo toka mara moja. Innaka minasaghirin, wewe ni katika waliodogoshwa. Kama ulikuwa unaheshimiwa, heshima yako imeshuka kuanzia sasa. Qala, akasema Iblis, anzirni ila yaumi yubathun, nipe muda mrefu niishi mpaka siku watakayofufuliwa. Alikuwa ana elimu ya kutosha, anajua mwenendo mzima wa ulimwengu. Dunia ni ya muda, itatoweka, kuna siku ya kufufuliwa, alafu kuna malipo. Yote alikuwa anayajua Ibilisi. Kwa hiyo kwa sababu ya laana, kuambiwa eneo hili toka, nimekukasirikia, sina radhi na wewe, akaomba, qala anzirni ila yaumi yubathun, kasema naomba unipe muda niwepo niendelee kuishi mpaka siku ambayo binadamu watafufuliwa. Qala innaka minal munzarin, Allah akamwambia umepata, utapewa muda wa kutosha. Qala, akasema Iblis, sababu ya kuomba kwake muda na kupewa huo muda, sasa ndo akatoa sababu kwa nini kaomba muda. Qala, akasema fabima aghwaitani, kwa sababu mimi ushanihukumu kupotoka, ushanihukumu ubaya. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, hawa uliowatukuza unaolazimisha mimi niwape heshima, ninaenda kuwakalia katikati ya njia yako iliyonyooka. Hawawezi kufikia ufaulu uliowapangia hawa, yaani wao wawe na raha, mimi niadhibike, na kwenda kublock njia yako iliyonyooka. Thumma, kesha, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Nikifika huko na anajua huko alikoambiwa ashuke aende akaishi, ndiko ambako na hawa watakwenda kuishi. Kwa hiyo kaahidi, Kama hawa ndo wametukuzwa kuliko mimi, nitakwenda kukuonyesha kwamba hawana utukufu mbele yangu. Thumma la atiyannahum, nitawaendea, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao. Uko wanakoelekea kwenye njia iliyonyooka, mbele watanikuta mimi nipo nimesimama. Wakiona udhia kuniona, wakigeuka nyuma kutafuta usawa, nyuma yao nitakuwa nipo, watanikuta tu. Wakisema waelekee upande wa kulia, kuliani nitakuwa nipo. Wakielekea kushoto, kushoto nipo. Yani ninaenda kuwazunguka, hawatoboi. Si umewatukuza hawa kuliko mimi? Nitakuthibitishia hawana utukufu hawa, naenda kuwapotosha wote. Wala tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta wenye shukurani miongoni mwao walio wengi. Walio wengi watakuwa hawakushukuru. Wachache utakaowalinda mwenyewe watanishinda, lakini nitajizolea wengi tu. Nitakuthibitishia hawa hawana utukufu mbele yangu. Huu ni mtihani mkubwa Allah ametusomea baina ya Adam baba yetu na Iblis alayhi laanatullahi. Kwa hiyo tukiondokea kwenye aya ya 10 hapo, Allah anasema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, kwa hakika tulikuumbeni nyinyi wanadamu, kesha tukakupeni sura mkawa hivyo mnavyojiona. Thumma qulna lilmalaikati, alafu tukawaagiza malaika, usjudu li Adam, kwambia mpeni sijida Adam. Tulisoma habari hii kwa urefu kuanzia aya ya 30 sura ya pili, Suratul Baqara. Kama huwa tunatalii talii, turudie huko tutakuta jinsi ilivyokuwa. Kihistoria wanatuambia wanawachuoni, Allah aliumba ulimwengu, mbingu na alivyotaka kuviweka mbinguni, akaumba na ardhi na alivyotaka kuviweka hapa ardhini, na vinginevyo baina ya mbingu na ardhi. Vingine tunavijua japokuwa kithiori, theoretically, na vingine hatuvijui, hata theory yake hatuna, lakini vipo. Ardhini wakawekwa majini kuwa ndio makhalifa. Majini waliumbwa kabla yetu, hata huyu Ibilisi ni katika kizazi cha hao majini. Lakini kwa sababu ya tabia zao mbaya walifanya ufisadi sana majini katika hii ardhi ambayo wao wakati huo ndo walikuwa makhalifa wa ardhini. Kwa sababu ya uharibifu mkubwa waliofanya, Allah akawaangamiza wote. Katika kizazi hicho aliyebakia ndo huyu Ibilisi. Hadithi yake ni ndefu, imesimuliwa katika vitabu mbalimbali, lakini ala kulli hali aliondoka katika ardhi hii na akenda akaishi huko mbinguni. Ndo sababu ya kuwekwa na malaika kwa muda mrefu. Maisha yake yalikuwa ni kama maisha ya malaika. Malaika hawali, hawanywi, hawana jinsia kama wako madume na majike. Wao kazi yao ni ibada tu, na huwa hawazaliwi malaika. Allah huumba tu kila mmoja, akiumbwa kisha kuwa tayari anapewa majukumu yake. Lakini jini huyu Iblis aliishi kwenye ulimwengu huo, akawa anayafanya wanayoyafanya malaika katika masala ya ibadati. Alikuwa ni mtaabadi mzuri, lakini tabia ya kimaumbile tunajua masala ya urithi, heredity kibiolojia. Ana element za urithi kutoka kwa wazazi wake. Kuna siri zilikuwa zimefichikana kwenye nafsi yake, hata malaika hawazijui, lakini Allah aliyemuumba anazijua. Hizi tabia za kibri, ujuba, sumha, riyaa, alikuwa anajivuna sana, pamoja na kwamba anafanya ibada ipasavyo, lakini moyo wake ulikuwa mbaya.
Vitu vilivyoko moyoni hana wa kumthibitishia au kumdhihirishia. Yeye alikuwa anafanya ibada zake, lakini alivyokuwa anajivuna Ibilisi, mentality aliyokuwa nayo, alikuwa anaona kama Allah ni mfalme, basi mimi kwa hadhi yangu na cheo changu nitakuwa kama ndo waziri wake mkuu. Kwa cheo baada ya Allah nitakuwa mimi hapa, alivyokuwa anajiona. Lakini kwa sababu hana wa kumpa hiyo siri yake, ikabaki kuwa ni siri, malaika pia hawaijui, wanamuona anafanya ibada zake vizuri tu. Allah anayajua mengi ya ghaibu. Alipotaka kufichua ya kuyafichua, ndo akawaambia malaika wote mbinguni, kama ilivyo katika sura ya 15 Suratul Hijri, Allah amesema walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnuni, kwa hakika nimewaumba wanadamu kutokana na udongo uliokauka, kutokana na tope zilizovunda. Waljanna khalaqnahu min qablu, na majini niliwaumba kabla ya wanadamu. Kwa hiyo majini waliumbwa mwanzo, walipofanyika destruction ndo wakatoweka. Min nari samumi, majini niliwaumba kutokana na fire flame, moto ule wa kuwaka. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka ewe mtume Mola wako alipowaambia malaika, inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, mimi nimeamua kuumba kiumbe mwingine mpya, mwanadamu, na nitamuumba kutokana na udongo huu unaotokana na tope zilizovunda. Inasemekana umbile la baba yetu Adam linatokana na udongo ambao ulikuja kuchukuliwa kwenye ardhi hii. Lugha ya huo udongo kwenye Qur'ani imezungumzwa kwa majina tofauti tofauti, kama hiyo hamai, salsali, tini, turab. Ni aina za udongo unaokuwa kwenye hali tofauti tofauti. Turabu unakuwa udongo mkavu, alafu tini inakuwa ni udongo maji uliotiwa maji kwa kama tope. Hamai ni ule udongo wa maji ambao umekaa mahala siku nyingi mpaka ukavunda, ukasikia hata na harufu yake imetaghayar. Salsal unakuwa umekauka baada ya kuvunda. Yaani ni stage tofauti tofauti, huo udongo ulipita hatua baada ya hatua, mpaka tena alipotaka mwenyewe Allah, hatua ya mwisho ndo udongo huo ukaambiwa kun Adama fakana, kuwa kiumbe Adam, akawa baba yetu Adam. Yeye hakuzaliwa na mama wala hana sababu ya baba, kaumbwa hivi hivi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaumbwa mtu mzima tayari na akili yake na kila kitu. Kutokana na yeye ndo akaumbwa mkewe. Kutokana na hao wawili ndo pakaanza sasa reproduction, wakazaliana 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 mpaka na sisi ndo tumezaliwa, tupo na sisi tunazaa na tunawazaa watazaa, mpaka ifike siku aliyotaka Allah ya Kiyama. Kwa hiyo lugha aliyoitumia hapa, nimewaumba wanadamu kwa dongo. Initially ilikuwa ni udongo kweli, ukaumbwa huyo Adam, wengine wote wakatokana na huyu wa kwanza, kama anavyosema ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, enyi wanadamu, enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye nyote nyinyi amekuumbeni kutokana na mtu mmoja. Kwa hiyo sote ni descendants ya Adam alayhi salam. Kwa hiyo nimewaumba wanadamu kutokana na udongo uliovunda, na malaika wakaambiwa, mimi ninaumba mwanadamu kutokana na udongo uliokauka baada ya tope zilizovunda.
Fa idha sawaituhu, nikishamkamilisha akawa kiumbe hai, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikapulizia kwenye mtu huyo au kiumbe huyo roho yangu, atakuwa ni kiumbe hai. Faqa'u lahu sajidin, nyote nataka mumpe heshima. Sababu ya kupewa heshima ndo tumeisoma kwenye Suratul Baqara. Walifanyiwa mtihani malaika na Adam, malaika wakafeli mtihani huo, Adam akafaulu. Kwa sababu Adam kafaulu huo mtihani, malaika akamwambia basi huyu msomi juu yenu, anayajua ambayo nyinyi hamuyajui, mpeni heshima. Na tulisema hapa kwa urefu sana, kasema hii iko physically inatokea. Mnaweza kuwa katika mazingira ya kazi, wewe ushafanya kazi ofisini miaka kadhaa mpaka ushakuwa mtu mzima, unaelekea katika umri wa kustafu, lakini akaja dogo tu mmoja katoka kusoma Ulaya, mkaambiwa bosi wenu, wazee wa miaka 40, 50, mnakuja kuongozwa na mtu kijana mwenye umri wa miaka 28, 30. Alafu mnakasirika. Inakuwaje awe huyu? Asiwe huyu vipi? Huyu anayoyafahamu nyinyi hamyafahamu. Uwezo wake kwenye eneo hili huyu mkubwa. Kwa hiyo na Adam kafanyiwa mtihani, malaika wakashindwa suluhisho la mtihani huo. Adam ndo kapasi. Akawa Adam ni kama Twitter, anawapa tuition malaika. Kwenye huo mtihani malaika waliambiwa niambieni majina tu ya hivi vitu, wakashindwa kujua majina ya vitu. Adam kawaambia majina na matumizi ya hivyo vitu. Hichi ni kitu fulani, kazi yake hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo elimu ya mambo walioulizwa malaika, Adam alikuwa ni mweledi zaidi. Malaika hawakuwa na weledi kwenye elimu hiyo. Ndo wakaambiwa basi mpeni heshima. Wakatoa heshima, sema tumekubali. Illa iblisa lam yakun minas sajidin, isipokuwa Ibilisi tu yeye mmoja kagoma. Unaweza ukajiuliza, kwani Ibilisi alikuwa malaika? Hapana, Ibilisi kana minal jinni, alikuwa ni katika majini. Fafasaka an amri rabbihi, lakini yeye kosa lake kaasi, kapinga tu amri ya Mola wake. Allah katoa agizo kwenye audience waliokuwepo. Sasa kwa sababu majority ni malaika, ndo akaambiwa enyi malaika fanyeni hivi. Lakini amri ile na yeye ilikuwa inamuhusu, na kuonyesha amri inamuhusu. Allah hakumchukulia hatua baada ya kugoma kwake tu, kamuuliza maswali, na kila kinapozungumzwa kisa hichi Allah anasema alimuuliza, kilichokuzuia wewe kutekeleza agizo langu kipi? Na kila alipoulizwa katoa jawabu za shombo za ufedhuli, kuonyesha kukosea kwake si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi, kajipanga haswa, hilo mimi sifanyi. Kwa alipoulizwa, ya Iblis, malaka